Ovyo ovyo, wakaifadhilisha dunia, wakaacha kusimama na Allah, basi jamii yote nayo itaharibika. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo anatuambia swinfani min ummati. Yakamate maneno haya, ni makubwa sana maneno haya ya Mtume, yana maana pana sana maneno haya ya Bwana Mtume. Na wewe unaweza ukawa unafanya bahthi kutokana na maneno haya ya Mtume, ukajiuliza, je, watu wametengenea au watu wamefisidika? Ukipata watu wametengenea, maana yake wameanza kutengenea umarau walfuqahau. Na ukiona watu hawako hivyo, watu wakikabidhiwa mahala wamenyakua, watu wakikabidhiwa mahala hapendi sawa, basi uelewe yale yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni maneno makubwa sana, ni maneno yenye maana pana sana, ni maneno ambayo yanataka tadbir, yanataka mazingatio. Maneno gani? Swinfani, makundi mawili, min ummati, katika ummati wangu, idha salahu, makundi mawili hayo yatakapotengenea, yakawa yanakwenda kwa uadilifu, yakajipamba kwa khuluqun hasanun, yakawa hivyo, salaha nnasu, na watu wa kawaida, jamii ya taifa hilo, jamii ya watu hao watakuwa wametengenea. Lakini wa idha fasadu, na hawa watu hawa makundi mawili wakiwa wamefisidika, wakiwa hawakusimama sawa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fasada nnasu, na watu wataharibika. Kama tukizungumza umarau, viongozi ni kundi la kwanza, maana yake baba ndani ya nyumba ni kiongozi. Kwa hivyo baba katika nyumba atakapokuwa ametengenea, ana akhlaki njema, ana adabu zilizo njema, aghalabia ndani ya nyumba hiyo na watoto watatengenea. Atakapokuwa baba siye, akhlaki zake sizo, baba anapiga masigara, baba hana maana, kauli zake chafu, ndani ya nyumba hiyo na watoto nao watakuwa huo ndio mwenendo wake, aghalabia itakuwa hivyo. Anaweza akatoka aliyeamua Mwenyezi Mungu kumtoa katika tumbo la mtu mbaya, lakini akawa mtu mwema. Kwa Mwenyezi Mungu inawezekana, lakini aghalabia nyoka huzaa nyoka, kama ilivyochura huzaa chura. Kwa hivyo tukizungumza umarau, usianze kuangalia kule, jiangalie wewe mwenyewe ni amir fi baitika, fi mamlakatika, fi auladika, wewe ni amir. Kwa hivyo Mtume anatuambia makundi haya yakitengenea, watu wote watatengenea. Makundi haya yakifisidika, watu wote watakuwa sio. Makundi yenyewe al-umarau, viongozi. Tukizungumza neno viongozi, tunalichukua kwa maana ya uongozi wa kila mmoja wetu, hatumuangalii mtu fulani. Usifike huko mbali wakati wewe mwenyewe ni kiongozi. Tumefahamiana? Isa anatuambia usiangalie katika jicho la mwenzio ukasema kuna nini, kuna kibanzi, wakati wewe mwenyewe kuna boriti. Umefahamu eh? Kwa hivyo hatuzungumzi umarau ukenda ukawaangalia wale unaowafikiria wewe, bali umarau unaanza wewe tayari eh? Tayib. Kwa hivyo watu wa kwanza al-umarau, viongozi wakisimama kwa uadilifu, Wakisimama kwa husnul khuluqi, wakaishi kwa maelekezo ya Bwana Mtume, watu watatengenea. Walfuqahau, na wanawazuoni wakisimama kumtumikia Allah. Sehemu kubwa ya wanawazuoni sasa wameacha kazi ya kumtumikia Allah, wanayatumikia matumbo yao, wanatumikia dunia ya watu wengine kwa maslahi ya watu wengine, ili hali tu kwa sababu na wao wameunganishwa kidogo katika ile dunia. Kwa hivyo, kwa kuwa mafukahau hawakusimama sawasawa, usije ukadhani watu watatengenea. Hawa ni watu wawili ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewazungumza, na ndiyo maana kabla alimpamba mtume wake kwa tabia zilizo njema, ili wale atakao kuja kuwalingania wamuangalie kiongozi wao ana tabia gani, ana mwenendo gani, ana akhlaki gani. Na ndiyo maana Bwana Mtume akafanikiwa kupata kundi la watu wengi wakimfuata bila ya kutumia mtutu wa bunduki, waliridhika kutokana na akhlaki zake. Ndio maana Allah akamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Maneno haya ya kufahamishe wewe baba, wewe ni kiongozi, unatakiwa uwe na tabia njema. Sawa? Ya kufahamishe hivyo. Aya zikamsifu tena Bwana Mtume, walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lamfadhu min haulika. Usishangae watoto wako, usishangae kila mke unayeoa anataka kuachwa. Jiangalie kwanza, isiwe ikawa tabia zako ni mbaya, ndio maana watu hawapendi kuwa karibu na wewe. Sasa tukiendelea na mlango huu wa thawabu husnil khuluqi wa fadhilihi, tulisimama katika hadithi ya Umair ibn Qatada. Kwa hivyo leo tunaendelea katika hadithi ya Bwana Abi Hurairata, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallama anasema, karamul mu'mini, heshima ya muumini. Karamul mu'mini, heshima ya muumini, utukufu wa muumini, dinuhu, dini yake. Dini yake ndiyo inayompa heshima muumini, sio mwili. Dini ndiyo inayomfanya awe na heshima. Tuko pamoja? Karamul muumini, heshima ya muumini, utukufu wa muumini, dinuhu, uko katika ile dini yake, vile anavokuwa, vile anavoishi katika jamii. Tumesema dini ni mfumo wa maisha. Sasa heshima zako muumini wewe zitalingana na akhlaki zako unavyoishi na jamii. Karamul muumini dinuhu wa muruatuhu, na murua. Murua, sijui tutumie lugha gani ya Kiswahili. Murua wa mtu huyu, bwana ana murua mzuri. Neno hili linatumika sana na hata Waswahili ulisema hivyo hivyo, ana murua mzuri. Mwenendo sijui ndio hivyo mwenendo, wazee wenyewe mnajua lugha ya zamani. Ana murua mzuri huyu na watu, ana murua mzuri kweli kweli kijana huyu. Kwa hivyo anatuambia Bwana Mtume, wa muruatuhu, na murua wake huyo mtu, aqluhu, ni ile akili yake. Akili yake ndiyo itakayomfanya awe na murua mzuri katika jamii. Anaitumiaje akili yake? Lakini wahasabuhu, heshima yake, khuluquhu, ni zile tabia zake ndizo zitakazomfanya aheshimike kwa kiasi gani.
Sawa? Tabia ndiyo itakayokufanya jamii ikuweke katika nafasi gani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, anzilu nnasa manazilahum, watu wawekeni katika nafasi zao. Ukijifanya hamnazo, hata ukifika katika jamii ya watu watakutafutia kozi la mnazi, kalia huko, si hamnazo. Anzilu nnasa manazilahum, ukijifanya wewe pombe inalala kichwani, ukifika katika jamii watakupokea hivyo hivyo, ushalewa tena. Ndo neno la kwanza hilo, anzilu nnasa manazilahum. Kwa hivyo tabia zako ndizo zitakazokupa nafasi katika jamii. Vipi uwekwe inategemea akhlaqi zako, akhlaqi Waislamu. Kwa hivyo hapo kuna mambo matatu. Karamul muumini dinuhu, heshima ya muumini inategemea dini yake. Wa muruatuhu, na murua wake. Sijui niseme nini tafsiri hili. Wa muruatuhu, na murua wake. Wazee mnasemaje neno hili tafsiri yake? Murua nini kwa Kiswahili? Muonekano, eh? Insha Allah. Wa muruatuhu, na muonekano wake. Akluhu, unategemea ile akili yake, ndio watu watamuona huyu akili zake zimetimia kwa ule muonekano anavyoonekana, eh? Huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa. Wa hasabuhu, na heshima yake. Khuluquhu, inatokana na zile tabia zake, ataheshimika kulingana na tabia zake. Sawa. Haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi hii rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim, akasema hii hadithi ni sahihi kulingana na sharti ambazo Imamu Muslim huwa anaipa daraja ya usahihi hadithi kupitia vipengele hivyo ambavyo yeye anavikubali. Hadithi ni sahihi Waislamu. Hadithi yetu ya pili kwa leo, an Abi Dharri radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala lahu, amesema Mtume kumwambia Abu Dharri, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, la aqla, hakuna akili itakayozingatiwa kwamba mtu huyu ana akili katadbiri, kama kuwa na akili ukawa unafanya mazingatio. Akili yako itakuwa akili itakapokuwa unafanya nini? Tadbir, mazingatio. Hili nikilifanya jamii itanichukuliaje? Hili nikilifanya Mwenyezi Mungu atanichukuliaje? Hili nikilifanya hata serikali itanichukuliaje? Tadbir, lazima uwe na mazingatio. Na Mtume anatuambia idha aradta an taf'ala shay'an, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbar akhiratahu, zingatia mwisho wa hilo jambo. Kwa hivyo huwezi kuwa na akili ikaambiwa akili yako iko sawasawa kama huna suala zima la nini? Tadbir, kuzingatia. Na lau watu tungelikuwa tunaishi na mazingatio, tusingelifika mahala tukajiona tumekwama, mbele hatwendi, nyuma haturudi, kulia hakwendeki, kushoto hakwendeki. Kwa sababu gani? Tulipokuwa tunafanya jambo fulani hatukulifanya kwa tadbir. Kwa hivyo wako watu akili wanazo, lakini hawana mazingatio nazo. Sasa Mtume anasema kama mtu ana akili lakini hana mazingatio nazo, basi hizo sio akili. Sawa?
Kwa kuwa tunasoma mengi na ingelikuwa tuseme mengi. Ukitaka kuacha, kabla hujaacha kwanza zingatia, na watoto watano hawa, mke gani nitakayeoa atakaye kuja kuwalea watoto hawa? Yote hayo zingatia kwanza. Kama kosa lake bibi ni kwa sababu tu wali umekuwa mbichi, usitoe talaka kwa hilo. Na atakaye kuja mwingine ajui kupika chapati, utaacha wangapi? Fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho. Tuko pamoja Waislamu wenzangu? Alafu akasema Mtume, wala waraa, hakuna ucha Mungu. Neno waraa maana yake ni mtu kujiepusha na ya haramu, ndio wariun. Huyu mtu anajiepusha na mambo ya haramu. Sasa hakuna ucha Mungu kalkafi, kama kuwa na tabia ya kujizuia. Sio kila jambo hata ukiambiwa hili halali ulifakamie tu, hapana. Kuna mambo mengine ya halali watu wacha Mungu huwa hawafanyi kwa sababu ya kuogopa kuendea wapi? Katika haramu. Kwa hivyo ucha Mungu lazima uwe na kitu kinachoitwa alkaf, lazima ujizuie. Shafahamu? Haya maneno ya Mtume yana hikma kubwa. Wala hasaba, wala hakuna heshima ya kwamba mtu fulani anastahiki heshima ka husnil khuluqi, kama mtu kuwa na tabia njema. Mtu akiwa na tabia njema, huyo mtu anastahiki heshima. Shafahamu? Mtu mwenyewe kashavaa kipedo, hata akipita sokoni wahuni wakikinyanyua kile kipedo wakamuonyesha suruali ya ndani, wala kama ndio hii dunia ya leo tu, lakini hata akenda kushtaki hastahiki kusikilizwa, kwa sababu yeye mwenyewe hakustahiki haheshimiwe. Shafahamu eh? Heshima unaitengeneza mwenyewe. Tunakwenda rawahu Tabaraniyu wa Ibn Hibbani fi hadithin tawil wa an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisa. Inna min ahabbikum, hakika katika wale wanaopendeza zaidi kwenu, wa aqrabikum, na walio karibu zaidi kwenu, minni, kwangu mimi, yani watakao kuwa karibu na mimi, watakao kuwa na wapenda zaidi minni, mimi, majlisan, siku ya kiyama, yaumal qiyama, ahsanakum akhlaqa, ni wale watakaokuwa na tabia njema, wao ndio watakaokuwa karibu na Bwana Mtume siku ya Kiyama. Watakaokuwa karibu na Bwana Mtume siku ya Kiyama ni wale watu watakaokuwa ahsanuna akhlaqa, wazuri wetu wa tabia. Lakini vile vile watakaokuwa wanapendeza zaidi kwa Bwana Mtume ni wale ambao watakuwa na tabia njema. Tabia njema ndiyo itakayotusogeza kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabia njema Waislamu. Haya mambo madogo madogo ndiyo yaliyoibomoa jamii ya nyumba moja moja, kitongoji, mji, mpaka taifa zima likapoteza maadili yake. Ikawa watu leo wanalalamika taifa lina mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili maana yake nini? Maana yake ni watu wameacha maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume. Hiyo ndiyo maana ya mmomonyoko wa maadili, lakini hawataki kukubali, kwa sababu wakikubali wataipa heshima dini ya Uislamu. Lakini kama hatujarudi katika mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa kuambizana tu, kuna sijui hili, ukifanya hili kuna kiapo cha uaminifu. Hakuna uaminifu kama mtu hana dini.
Haiwezekani. Uaminifu ataupata wapi wakati yeye hana uaminifu kwa Mungu wake? Atakuwa muaminifu kwa binadamu? Mungu aliyemuumba hana uaminifu naye, hatambui nafasi ya Mungu, atakuwa na uaminifu kwa mwanadamu? Hataupata wapi? Kwa hivyo mmomonyoko wa maadili ni kwa sababu watu wameacha mafunzo ya Bwana Mtume. Ebu hadithi hizi tulizozisoma hapa, kama ingelikuwa Waislamu au jamii inaishi maisha haya, unaonaje wewe? Baskeli tungelifunga pale nje? Mtu angelikwenda kukata mkungu wa ndizi haujafikia kukomaa, lakini bora nikale hivyo hivyo na wanangu zingali na ukafu, lakini nikingojea kesho hizi sizikuti. Kwa sababu gani? Mmomonyoko wa maadili. Tayib, twendeni. Siku hizi mashehe nafasi ya kusema imekuwa chache, eh? Inapungua tu. Wa an Jabiri radhiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna min ahabbikum wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaqa, ahsanakum akhlaqa, ni yule mzuri wenu wa tabia. Tukiendelea, wa an Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma annahu sami'a rasulallahi yaqul, amemsikia Mtume anasema ala ukhubirukum, si bora nikawaeleza masahaba zangu, bi ahabbikum ilayya, yule anayependeza zaidi katika nyinyi kwangu, wa aqrabikum minni, na yule atakayekuwa karibu zaidi katika nyinyi kwangu, majlisa, katika makazi, yaumal qiyama, siku ya kiyama. Faadaha thalatha, maneno haya aliyarejea Bwana Mtume au mara tatu au marataini, au alirejea mara mbili. Qalu, masahaba wakasema naam ya Rasulallah, tufahamishe nani anayependeza zaidi kwako, nani atakayekuwa karibu na wewe siku ya Kiyama? Qal, Mtume akasema ahsanakum khuluqa, ni yule atakayekuwa na tabia njema katika sisi, katika nyinyi, eh? Huyo ndio atakayekuwa karibu na mimi. Mtume ametuambia katika mambo yatakayowapeleka watu wengi sana peponi, taqwa Allah wa husnul khuluqi, watu kuishi kwa kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah na kuwa na tabia njema. Tabia njema Waislamu. Jamii imepoteza sifa ya tabia njema, kuanzia katika kila nyumba tabia njema zimeondoka, mpaka taifa zima limekuwa halina hofu. Taifa, mtu anaweza akaiba asijali, hana wasiwasi tena. Kwa sababu gani? Tabia njema zimeondoka. Na zimeondoka kwa sababu gani? Tumeacha mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume. Tayib, tunaendelea hadithi nyingine. An Abi Thalabata al-Khushani radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna ahabbakum ilayya, hakika anayependeza katika nyinyi kwangu, wa aqrabakum minni fil akhira, na atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, mahasinukum akhlaqa, wale wenye tabia njema katika nyinyi. Wa inna ab'adakum ilayya, na yule ninayemchukia zaidi katika nyinyi. Wa ab'adakum minni, na atakayekuwa mbali na mimi fil akhira, aswaukum akhlaqa, wale wenye tabia chafu, tabia mbovu, matusi, wizi, usengenyi na kadhalika. Hao Mtume anasema sitakuwa karibu nao na wala siwapendi. Wa kharaja Tabaraniyu Biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini amesema Bwana Mtume? Hadithi ya Tabarani anasema inna ahabbakum ilayya ahasinukum akhlaqa. Qala, ndiyo Almuwatiuna aknafa, wale wanaotembea kwa tahadhari, wanatembea kwa tahadhari, wanachunga hapa panafaa nipite, hili linafaa niseme, hichi kinafaa nichukue. Alladhina yaalafuna wa yulafuna, na watu hao wanakuwa na tabia moja, wanazoea kuwazoea watu wengine na wao wanazoeleka. Kuna watu hawazoeleki eh? Hata ukijizoesha kwao mpaka unafika mahala unafika unasema ah, fulani jamani hazoeleki hivyo. Utakwenda kumwangalia anaumwa yeye, utakwenda we ukitoka shamba utampelekea fungu la muhogo, ushafahamu eh? Utajisogeza mpaka utasema huyu tena mie basi hazoeleki. Lakini watu wema wenye akhlaki njema ya alafuna, wao wanawazoea watu, wayulafuna, na wao wanazoeleka. Hao ndio watu wema, hizo ndio tabia njema. Tunakwenda pamoja eh? Wa inna ab'adhakum, na watu ambao wanaochukia zaidi wanaochukiwa zaidi na mimi, almashauna binnamimati, watu wanaokwenda huku na kule kwa usengenyi na ugombanishi. Almufarriquna baina alahibba, wanaowagawa baina ya wapenzi. Almultamisuna lilbarai alaiba, kazi yao kuwatafuta wale watu wanaoonekana wema, wao wanatafuta hana kasoro huyu, hana kasoro huyu, apate kumtangaza katika jamii eh? Nye hamumjui tu Shahrani, hamumjui tu Shahrani kafanya nini? Anafanya upekuzi mpaka anakuja nyumbani kwangu eh? Ushafahamu, ili apate tu ile kumtangaza. Nye hamumjui tu yule, hamumjui tu. Hao watu hao Mwenyezi Mungu na mtume wake hawapendi. Tunachotakiwa Waislamu, umchukulie mtu katika hali yake unayomuona eh? Usimpekue pekue. Hakuna aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Ndio pale tunaposema ukimuona mwenzio kakosea hili, basi mstiri lile alilokosea, na wewe una yako unastiriwa. Tumefahamiana? Usijifanye wewe uko safi sana, si kweli. Kwa hivyo Mtume anawasema watu hawa ni watu ambao wa inna abghadhakum, wale nao wachukia zaidi katika nyinyi, almashauna binnamima, wale wanaokwenda huku na kule kwa namima, almufarriquna baina alahibba, wanaokaa kuwabagua baina ya wapenzi, wakaleta maneno huku na huku, alafu wale watu wawili waliokuwa wakaelewana wanakimbiana, wanabagukana, kaletewa maneno. Ushafahamu eh? Yuko mshairi mmoja anasema, idha saa fi'lul mar'i saa dhununuhu, ukiona mtu anafanya vitendo vibaya, elewa kwanza dhana zake ndiyo mbaya. Dhana zile mbaya ndio zimemfikisha kufanya mambo mabaya. Idha saa fi'lul mar'i saa dhununuhu, alafu kinafata nini? Waada muhibbihi, huyu mtu anafika mahala anamfanyia uadui yule mpenzi wake, biqauli udatihi, kwa kuyakamata maneno ya adui yake yeye. Ushafahamu, vijana wawili hawa ni marafiki. Sasa mimi na huyu bwana hatuna urafiki, namwambia pamoja, bwana we, mimi hatuelewani, sio rafiki yako, lakini yule unayomfanya rafiki yako muangalie vizuri unapokwenda kazini. Umeona?
Kwa hivyo yeye anayachukua maneno ya mimi ambaye hatuelewani, huyu anayeelewana naye nishamchomekea neno hilo bila ya kufanya uchunguzi na mawazo, anasema kumbe we mbaya sana, usije nyumbani kwangu. Rafiki anashangaa kimetokea nini? Waada muhibbihi min qawli udatihi, anafika mahala mtu anamfanyia uadui mpenzi wake kwa maneno aliyoyapokea kutoka kwa adui yake yeye. Sasa we adui yako kwa mfano Ibilisi, alafu akupe mawazo kweli yatakuwa mazuri? Naweza akaja Ibilisi akakwambia mimi sina matatizo, mimi mwema sana, nataka mnichinjie mbuzi tu. Ibilisi atakuwa mwema, anataka kukupeleka motoni huyo. Innama yadu hizbahu liyakunu min ashabi nar. Hawezi kukuambia jambo zuri Ibilisi, hata moja hana. Tayib, twendeni. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Bwana Mtume, an akthari ma yudkhilu nnasa aljanna, nini kitawaingiza watu wengi peponi? Ibada gani watu wanataka waishike ya Rasulullah? Qala, Mtume akawaambia taqwa Allah. Ibada kubwa ni kumwogopa Allah. Takwa maana yake kumwogopa Allah, kutekeleza amri za Allah, kuyaepuka makatazo ya Allah kadiri ya uwezo wako itakavyowezekana. Hiyo ndiyo takwa. Sasa takwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, wa husnul khuluqi, na kuwa na mwenendo ulio mzuri. Ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu, idfaa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu ndiyo waliyun hamim. Hivyo wa husnul khuluqi. Wasuila an akthar ma yudkhilu nnasa nnara, haya watu wa motoni wengi watapelekwa na nini motoni? Faqala, akasema alfamu, kitu cha kwanza kitawapeleka motoni watu mdomo. Mdomo jamani, mdomo kiungo kidogo sana hichi. Kuna watu wanakwenda kutoa ushahidi wa uongo huko, kuna watu wanaapa viapo vya uongo. Mdomo jamani, watu wanasema uongo. Kwa hivyo kitu cha kwanza kitakachowapeleka motoni, Mtume anasema watu wengi watapelekwa motoni na nini? Katika hadithi nyingine kule katika Riyadha au ukenda katika Sahihul Bukhari unaikuta au Sahih Muslim, anasema ya Rasulallah, sahaba anamuuliza hivi kweli sisi tutachukuliwa hatua kwa haya yanayosemwa na midomo yetu? Anasema naam. Mtume anasema naam. Unafikiri watu watatupwa katika moto wa Jahannam isipokuwa haswaidu alsinatihim, yatakayoyatupa motoni ni yale yanayochumwa kwa ndimi zao. Unapotaka kusema liangalie neno unalotaka kusema, hili neno sahihi? Alafu unapotaka kusema paangalie hapa mahala panastahiki kusema neno hili. Lakini vile vile hayo maneno unayotaka kusema, wanatuagiza wanawazuoni, hapo unataka kusema yawe mangapi? Uo wakati wenyewe unaotaka kuzungumza ni muafaka kuzungumza. Kitabu cha taalimi hicho, Taalimul mutaallimi tariqa taallumi kinatuambia hivyo. Umbika fi nadhmil kalami, mimi ninakwambia maneno uyapange unapotaka kuzungumza, hili neno hapa mahala pake. Siku ya harusi ukienda kuzungumza habari ya msiba pale, unaonaje? Watu watakusikiliza? Sema huyu shehe vipi? Watu washati ya hina, alafu unakuja kuzungumzia siku ya kufa, anakuja munkaru anakiri, aka wewe vipi bwana? Kila maneno yana mahala pake na wakati wake na yawe mangapi. Kwa hivyo uangalie ulimi wako, uchunge sana. Sio kila linalokuja katika mdomo linasemwa tu, hata likiwa la haki. Wakati mwingine unaweza ukanyamaza kwanza, Kama hivyo ushakuwa walimu, mashekhe nyie mshakuwa walimu, inshallah Mungu akupeni ilmu. Lakini wakati mwingine unapotaka kuzungumza uangalie hapa hili linasemeka, sio tu kwa sababu mimi niko katika mimbari hapa bwana, mimi ninasema kweli tu, ninapasua tu na wewe utapasuliwa. Umefahamu eh? Lazima ujue. Tumia sana maneno yako kama alivyokuwa Isa. Unaweza ukawa unaizungumza Zanzibar, lakini ukazungumza Shelisheli. Ushelisheli huko ilitokea namna kadha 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 kadha, umefahamu eh? Kumbe wewe unakusudia hapa hapa Zanzibar. Aliye na akili atajua hili mboni linafanana na hapa. Umefahamu? Tayib, tunakwenda jambo litakalowapeleka watu motoni kwa wingi ni nini? Alfamu. Mwenye kitabu na asiye kitabu, neno alichukua hilo. Mdomo ni kitu hatari. Jambo la pili, walfarju, tupu. Icho kiumbe kilichokuwa baina ya fakhadhaini, kiumbe kilichokuwa baina ya mapaja mawili, ni kiumbe hatari sana. Watu wengi wameshindwa kukikontrol, kikawa wao ndio kinawapelekesha kiumbe hicho. Wengine wamefilisika, wengine wametelekeza nyumba zao, wengine wamewatupa watoto wao kwa ajili ya kiumbe hicho kinachowapelekesha. Basi tahadhari, Mtume anatuambia alfamu walfarju, hivi ni vitu viwili vitawapeleka sana watu motoni. Allahu akbar. Zinaa hiyo eh? Rawahu Tirmidhi. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala laqiya Rasulullah sallama, siku moja bwana Mtume alikutana Aba Dharr, faqala, akasema bwana Mtume, ya Aba Dharr, ala adulluka ala khaslataini, bora nikufahamishe mambo mawili tu, huma akhafu ala dhahari, mambo mawili hayo ni mepesi kuyabeba mgongoni, wa athqalu fil mizani, lakini hayo katika mizani yako siku ya Kiyama yanatia uzito sana, min ghairihima, kuliko mengine maneno mambo mengine yoyote yasiyokuwa mawili hayo eh? Haya mambo yanatia uzito sana katika mizani yako siku ya Kiyama. Qala Abu Dhari anasema nikamwambia Mtume, bala ya Rasulallah, nifahamishe. Qala, Mtume akamwambia, alaika bihusni lkhuluqi wa tuli samti, jilazimishe kuwa na tabia njema, lakini muda mwingi kuwa na tabia ya kunyamaza. Ikilazimika kusema useme, lakini ikiwa hakuna sababu ya kusema usiwe mikithara eh? Isiwe kama redio iliyopoteza cha kuzimia, wewe unataranya mdomo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia alaika bihusni lkhuluqi, jilazimishe kuwa na tabia njema, wa tuli samti, na muda mwingi kujilazimisha kunyamaza. Unapotaka kusema, sema lililokuwa na maana lenye faida. Kama huna la kusema, kunyamaza ni bora. Sawa eh? Anasema msemaji, annutuqu zainun, kuzungumza ni pambo, kuna mpamba mwenye kuzungumza. Kwa hivyo unapozungumza, zungumza neno litakalo kupamba, litakalo watu kuwafahamisha kwamba huyu mtu akili zake ziko sawa eh? Sawa. Lakini wasumtu, na kunyamaza, salamatun, kunyamaza ni salama. Fa idha nataqta, ukizungumza, fala takum mikthara, usiwe na maneno mengi. Hapana, usiwe hivyo. Kwa hivyo kunyamaza. Fawalladhi nafsi biyadihi, namuapia Allah ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, ma amila alkhalaiqu bimithlihima, hawakufanya viumbe amali zilizo bora kuliko amali mbili hizi eh? Moja nini? Asamtu. Pili nini? Husnul khuluqi. Hadithu Abi Darda eh?
Min hadithi Abi Dardai radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama ya Aba Dardai ala unabbiuka biamraini, bora nikufahamishe mambo mawili, khafifun, mambo mawili hayo mepesi sana, muunatuhuma, gharama zake, lakini adhimun ajruhuma, makubwa malipo yake. Sawa. Lam yulqa Allahu azza wa jalla bimithliha, hatakutwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na amali zilizokuwa bora na faida kwa amali zilizo na mfano wa amali mbili hizo. Amali zenyewe tulu samti, muda mwingi kunyamaza, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Tabia njema Waislam, husnul khuluqi. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama anasema, ma shay'un athqalu, hakuna kitu kilichokuwa kizito zaidi, fi mizani almu'mini, katika mizani ya mu'mini, yauma alqiyamati, min khuluqin hasanin, kuliko tabia njema, eh? Kuliko tabia njema. Wa kharaja at-Tabarani biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna hadhihi al-akhlaqa, tabia hizi wanadamu tulizo nazo, minallahi, chimbuko lake zinatoka kwa Allah, hatuna chetu. Hizi tabia hizi akhlaqi hizi minallahi, faman arada Allahu bihi khaira, atakayetakiliwa na Allah kuwa mja wa kheri, manahahu khuluqan hasana, Mungu anampa tabia njema. Wa man arada bihi sua manahahu khuluqan sayyi'a, na mwenye kumtakia Allah ubaya anampa tabia mbaya. Hapa pafahamike, Mungu haamui huyu nampa tabia mbaya, huyu nampa tabia njema, maana yake itakuwa mbaguzi hapo, sio? Bali Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe mwenyewe unaelekea wapi. Sawa, wewe mwenyewe unaelekea wapi? Ile lugha wanayosema wasanii, mimi bwana kipaji changu uimbaji, mimi bwana kipaji changu alichopa Mungu namshukuru bwana, mimi msanii, mimi kipaji changu bwana mcheza ngoma ndo alichompa Mungu. Hapana, kile hakumpa Mungu, bali yeye mwenyewe aliamua kile. Ndo kama alivyosema katika Qur'ani, yule atakayepuuza nuwallihi ma tawalla, kule alikoelekea tutamfanya awe malkia wa mipasho. Umefahamu eh? Tutamfanya awe mwimbaji bora Afrika Mashariki. Mwenyewe ndo alikokutaka, lakini siku ya Kiyama wanusilihi jahannama wasaati maswira. Kama Mungu kamtakia awe kipaji chake kile, alafu kwa nini akamchome? Umefahamu eh? Kwa hivyo hapo tufahamu vizuri, mtu akilichagua baa, Mungu anamwachia balaa lake. Tumefahamiana eh? Lakini Mungu hampi mtu kipaji cha kucheza ngoma. Na mwizi naye atasema mimi kipaji changu wizi ndo alichonipa Mungu, alhamdulillah. Na mzinifu naye atasema na mimi namshukuru Mungu, kipaji changu kuzini bwana, huo utakuwa wazimu. Umefahamu? Na so swali naye asema mimi kipaji changu Mungu kanifanya nisiwe nina swali. Haiwezekani. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa kharaja at-Tabarani aidha wal Baihaqi bi isnadihima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-khuluqul hasanu, tabia njema, yudhibu al-khataya, Tabia njema zinayayusha madhambi. Mwanadamu hakosi dhambi, lakini ukiwa na tabia njema zinayayushwa zile dhambi zako na tabia njema. Yudhibu lkhataya kama yudhibu lmau aljalida, ndiyo eh? Kama yudhibu lmau aljalida jadida Jalila jadida kwa dali mbili, aya jalida ndiyo. Walkhuluqu suu yufsidu lamala, tabia mbaya zinabatilisha na kuharibu matendo ya mtu, yale mema yale yanaliwa na zile tabia mbaya. Kama yufsidu lkhallu, kama inavyoharibu siki alasala, kuiharibu asali. Asali ikitiwa siki inaharibika. Basi vile vile na tabia njema inafuta madhambi kama inavyofanya nini? Kama yudhibu lmau aljalida, kama maji inavyoyayusha au inavyofanya kueroana yale makuti yale jalidi, mabua makuti ya mtende yakiingia katika maji siana, ushafahamu? Au kitu kilicho kigumu kama dongo likiwa gumu likiingia katika maji, sawa eh? Walkhuluqu suu, na tabia mbaya, yufsidu lamala, inamuharibia mtu ibada zake. Ndio maana kule katika Qur'ani Allah akatwambia la wala tufsidu sadaqatikum bilmanni wal adha. Ushatoa sadaka, ni amali njema hiyo eh? Lakini ukija ukafanya masimbulizi inabatilishwa amali yako, inaharibika. Kalladhi yunfiqu malahu, anafanya anatoa sadaka, lakini inabatilishwa na nini? Riaa nnasi, kwa kuwaonyesha watu. Tumefahamiana? Anatuelekeza Bwana Mtume ili tusije tukaondoka duniani hali ya kuwa tumefilisika. Tuondoke tukiwa na matunda ya kuishi kwetu katika dunia ambayo ni thawabu zitakazotupatia radhi za Allah siku ya Kiyama. Insha Allah, kwa fadhila za Allah, Mwenyezi Mungu atatuthibitisha katika haki na atatupamba katika akhlaki zilizo njema, ili na sisi tuondoke katika dunia hali ya kuwa Mola wetu akiwa yuko radhi na sisi. Tayib, tupo. Wa kharaja al-Bazaru, sio Imamu al-Bazari wa Tabarani bi isnadihima an Anas radhiyallahu anhu qala qalat Ummu Habiba, alisema Ummu Habiba mke wa Bwana Mtume huyo bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha, ya Rasulallah, anamuuliza mumewe, anasema almar'atu takunu laha zawjani, mume hapa duniani anaweza akaolewa na waume wawili mpaka watatu, yeye mwenyewe akiwemo katika walioolewa na waume wawili, mumewe wa kwanza alafu ndio akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa duniani mwanamke anaweza akaolewa na waume wawili, waume watatu, waume watano. Umefahamu? Takunu laha zaujani thumma tamutu, kisha yule mke anakuja anakufa. Fatadkhulul janna, alafu yule mwanamke anaingia peponi. Hiya, huyo mwanamke wazaujuha, na anaingia peponi na mumewe. Wale waume wawili wote kaingia nao peponi eh? Mumewe wa kwanza yuko peponi na mumewe wa pili yuko peponi. Wazaujaha, amesema hivyo eh? Na waume zake wawili. Sasa liayihima takunu, huyu mwanamke mwenyewe atakuwa mke wa mume gani katika hawa wawili? Liawalin au liakhirin, atarudi kule kwa mume wa mwanzo aliyefungua milango, au huyu wa pili? Ya Rasulallah, Anataka kutizama atakuwa na mtume au atakuwa na nani? Qala, mtume akamwambia ndiyo, takhayyara ahsanahuma khuluqan, huyo mke mwenyewe atamchagua kati ya wale waume wawili au watano au 10 waliokuwa wamemuoa, ni yupi aliishi naye kwa tabia njema. E bwana, ishi na mke vizuri, utakuja kuchaguliwa huko na kimwari, eh? Usifanye maskhara, ikiwa hapa magumi, makofi, madude gani, masimbulizi, siku ya kiyama atakuja kukutoka kitoto kimwari kinakutoka, bwana sikutaki. Umefahamu eh? Utachaguliwa ikiwa umeishi naye kwa tabia njema. Hata kama aliolewa na waume 10, anaambiwa chagua, utachaguliwa wewe. Shafahamu? Haya, takhayyara ahsanahuma khuluqa kana maaha fi dunya, ambaye alikuwa pamoja naye duniani. Yakunu zaujuha, atakuwa ndiyo mumewe. Ya Umma Habiba, ewe Ummu Habiba, jua hilo sawa eh? Dhahaba husnul khuluqi bi khairi dunya wal akhirah, wenye tabia njema wamejizolea kheri za duniani na akhera. Ukiwa tabia njema duniani utapendwa, ukiondoka akhera na tabia njema utapendwa. Hadithi yetu ya mwisho, an Abi Umamata radhiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ana zaimun. Mtume anasema mimi nachukua dhamana. Mtume anachukua dhamana. Dhamana ya nini? Bibaitin, kwamba mtu atakayekuwa na sifa nitakayoisema mimi ninachukua dhamana, atapata nyumba fi rabdhil janna, pembekezoni mwa pepo. Sawa eh? Mtu wa kwanza atapata nyumba pembekezoni mwa pepo. Shekhe, hiyo kupata pembekezoni mwa pepo ujala hasara hivyo. Umefahamu? Hata ukiishi kwa rara, si unaambiwa unaishi mjini Unguja? Uongo bwana. Kuna watu wanaishi Mbweni, we huko haupo. Wanaishi kule Mji Mkongwe, wanaishi majumba makubwa makubwa, lakini na wewe madamu uko kwa rara, ukiulizwa kwenu Rufiji uko unaishi wapi? Naishi Unguja. Uongo bwana. Kwa hivyo ukiambiwa bwana wewe utapata nyumba pembekezoni mwa pepo, usije ukasema he, pembekezoni mwa pepo, baba peponi hivyo. Tunafahamiana eh? Ehe, baitin fi rabdhil janna, nyumba hii anaipata nani? Mtume anachukua dhamana, liman taraka almiraa, kwa mtu mwenye kuacha masala ya kushindana shindana. Kushindana shindana si kitu kizuri eh? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama huyu anayeacha kushindana huyu yeye ndo ana haki hivyo, lakini kwa kuwa huyu mtu ana tabia za kushindana shindana, basi bora amwachie eh? Hata masuala ya kusoma ya kusema ukweli, hawatakiwi mashehe kujibizana jibizana na mtu, isipokuwa itakapokuwa huyo mtu anayejibiwa kafurutu ada. Ushafahamu eh? Lakini kama anasema tu mambo yake huko ya kizembezembe huko, asijibiwe tu. Jawabu la mtu mjinga kunyamaza, si ndio tulivyoambiwa eh? Eh. La tumari jahilan fatataba wama alaika itbuhu fatutaba, utalaumiwa ukimlaumu mjinga. Yule mwandazimu, lakini yule bwana naye vipi? Mwandazimu watupu hao wamekutana. Umefahamu eh? Ni hivyo ndo tunavyofundishwa na Uislamu. Kwa hivyo acha tabia ya kushindana shindana. Wa bibaitin fi wasatil janna, Mtume anasema ninachukua dhamana, mtu atapata nyumba katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba, kwa mtu mwenye kuacha kusema uongo. Mtu atakayeacha kusema uongo, Mtume anamchukulia dhamana kwamba mtu huyo atapata nyumba katikati ya pepo. Wa in kana maziha, hata kama anaacha kusema uongo katika maneno ya mizaha eh? Si mambo ya kawaida tunacheza bao hapo eh? Mambo ya mizaha, basi vile vile uongo hautakiwi. Mtume anasema bwana Wasira, wayamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu.
Mtume alikuwa anafanya mizaha, lakini wala yakulu, katika mizaha yake alikuwa hasemi illa haqqan, isipokuwa anasema haki, yuhibbuhu Allahu ta'ala, anayoipenda Allah, wa yardahu, na anayoiridhia Allah. Kwa hivyo hata katika masala ya mizaha haramu kusema uongo. Ukiacha kusema uongo unajengewa nyumba katikati ya pepo. Ya Rabbi, tunataka hizo nyumba eh? Na jambo la mwisho, wa bibaitin, mimi namchukulia dhamana mtu kwamba atapata nyumba fi a'la aljanna, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu, kwa mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema, huyo namchukulia dhamana atapata pepo juu kabisa ya pepo, atapata nyumba. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Rabdhul jannati bidhadil mu'jam wa bitahariki, na kwa kutia ile tahariki katika dhadi rabdhu, huwa ma haulaha, zile sehemu zilizo pembekezoni mwa pepo. Wazaimu alkafilu dhaminu, mtu anayechukua dhamana. Ya Rabbi, tunasimama katika hadithi hii, sisi sote humu tunataraji radhi zako ya Rabbi, tunataraji tuingie katika pepo zako ya Allah, na tunaomba hasa nyumba zetu zikawe katika juu ya pepo ya Firdausi. Tuwafikishe ya Allah, tuwe na akhlaqi zilizo njema. Tujaalie sisi kama viongozi tuwe viongozi bora katika nyumba zetu. Kama wanawazuoni, tujaalie ya Rabbi tuwe wanawazuoni wenye kusimama katika haki, tutakaosimama kwa ajili ya kuidusuru dini yako. Tusivutwe na dunia ya Rabbal Alamina, wala tusitumiwe na watu wa dunia kwa maslahi ya dunia yao, bali ya Rabbi tutume tukutumikie kwa ajili ya dini yako na kwa ajili ya umma wako na kwa ajili ya viumbe wako. Ya Rabbi, tunataka radhi zako. Warehemu na wazazi wetu, warehemu wazazi wetu, warehemu wazazi wetu, waongoe watoto wetu, inusuru nchi yetu, iteremshie baraka na rehma nchi yetu. Ya Rabbi, tujalie umoja na amani, tuondoshee maradhi makubwa makubwa. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.